Bwana, kwanza hongereni kwa ushindi, mchezo umemalizika, lakini tuambie mchezo kwa ujumla umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo kwa kupata pointi 3 na magoli 3. Unajua sasa hivi ni mwendo wa 3-3. Sasa hivi ni mwendo wa 3-3. Unajua mwandishi, hii Simba ndio Simba tulikuwa naitaka.
Simba hii ya Matola hii.
Hii Simba ya leo ndio tulikuwa naitaka. Leo wachezaji wote walicheza na full commitment. Full commitment na maana yangu kwamba walikuwa wamejituma kwa 100%. Ndio hicho sisi tulikuwa nakitaka, kwamba watume, wajitume, waipiganie nembo ya Simba. Lakini leo kweli wamenikosha. Leo ilikuwa superb. Alafu Mudo superb performance. Joshua Mutale, Joshua Mutale, Joshua Mutale. Excellent performance. Nampa hongera yake na namtumia tu ujumbe kwamba alichokuwa amekifanya leo aendelee nacho hivyo hivyo. Umeona bwana, alichofanya leo akiendeleze hivyo hivyo, na wachezaji wote kwa ujumla wajitume hivyo hivyo. Ndio tunaitaka Simba yetu, na tuna imani kwamba mwaka huu inshallah Mungu akitujalia, kwa mpira huu, wakiuendeleza mpira huu tuliocheza leo, ubingwa wa Afrika tunauchukua. Mwandishi, hifadhi maneno yangu.
Mpo kileleni sasa.
Yaani acha ligi kuu hiyo, ligi kuu ubingwa tunauchukua, lakini na kuzungumzia kimataifa, kwa sababu sisi ndo wenyewe. Wengine wanataka kuiga lakini hawawezi. Jana watu wamebebwa
Wapi wapi huko tena?
kule kule Mbeya, ilikuwa straight red card dakika ya 3. Ndio maana nasema hivi, sisi tunataka fair play, alafu tuone kwamba nani bingwa. Sisi tunataka fair play,
Bwana, ongea na wananchi bwana. Hawa.
sisi tunataka fair play utopolo. Safari hii hatutaki udhamini wa hizi timu 8 ambayo nashukuru kwamba halipo, na msicheze na marefari kama jana mlivyocheza. Sisi tunataka fair play, alafu tuone matokeo uwanjani, alafu tuone nani ni mwamba.
Bwana Selemani Matola yuko kwenye benchi pale. Vipi, unaonaje kiwango chake na mpira wake kama ambavyo umesema amefurahishwa, endapo labda afikiriwe kukabidhiwa timu?
Kwa mechi moja huwezi kujaji Selemani Matola. Mimi binafsi kwa mechi moja siwezi kumjaji. Inatakiwa tumpate kocha wa kiwango, yeye awe kama msaidizi sawa, lakini yani mimi awe kocha mkuu hapana.
Kwa nini asiwe kocha mkuu?
No, no, no.
Kwa nini asiwe kocha mkuu?
Siridhiki na hicho kabisa.
Kwa nini sasa?
Miaka yote hiyo amewahi kuwa kocha mkuu? Miaka yote yuko kwenye benchi la ufundi.
Hoja yangu labda ni kwamba amepita chini ya walimu wakubwa kama Patrick Aussems, amekuja Sven Vandenbroeck, amekuja pale mtu kama Abdulahi Benchika, amekuja mtu kama Robertinho, amekuja Fadlu Davids. Yeye alikuwepo, maana kama ni uzoefu anao wa kutosha Selemani Matola.
Sasa mwandishi, kila mtu alikuwa na falsafa zake, kila mtu alikuwa na falsafa zake. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba makocha 7 walikuja basi Matola amepata kujifunza kwao. Mimi nakataa hiyo, na narudia kwamba mechi ya leo mimi siwezi kumjaji kwamba anaweza kuwa kocha mkuu.
Sasa kile ni kiwango cha mipango ya mwalimu au kiwango cha wachezaji?
Mimi kwa leo mpango wa mwalimu naweza nikasema, lakini narudia ni full commitment ya timu.
Wachezaji wamejitoa.
Leo wachezaji wamejitoa kwa 100%. Ndio hii Simba tunaitaka sisi. Wajitume, yani waipiganie nembo ya Simba. Na leo tumekiona hicho. Ndio sasa hicho walichofanya leo tunataka iwe mwendelezo, sio kwa mechi ya leo tu. Hiyo ni salamu zangu kwa wachezaji wangu.
Bwana, beki wenu Rushine De Reuck anafunga goli la pili. Tuliona kimataifa lakini leo ligi kuu.
Sasa hivi unajua mwandishi, sasa hivi tuna wafungaji wetu ni mabeki tu. Sasa hivi tulivyoanza Wafungaji wetu ni mabeki. Na mwisho hata goalkeeper ataenda kufunga.
Kwamba mabeki wenu wana magoli mengi kuliko washambuliaji.
Ndio nakwambia hivi, mwisho hata goalkeeper anaenda kufunga kwa timu hii tulionayo sasa hivi. Wakijituma, narudia. Sisi tunataka full commitment ya wachezaji. Wacheze jihadi, waipiganie Simba, wawe na uchungu.
Sasa ukisema nyinyi mnataka mabeki tu ndio wanafunga, timu zingine washambuliaji wao.
Sisi hatuzungumzii timu nyingine. Mimi sizungumzii timu nyingine, hainihusu. Mimi nazungumzia Simba yangu. Mimi nazungumzia Simba yangu. Yeah.
Du, sawa bwana. Sasa mpo kileleni. Maanake wanasema hizi mechi za mwanzo ndio huwa zinaonyesha ishara, wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mko juu hapa.
Dalili za mvua ndio hiyo.
Ni mawingu.
Ndio hiyo imeanza. Na hapo mwendo wa kusimama hamna. Leo tunashukuru kwamba tunaenda FIFA break tukiwa na pointi 6 na magoli 6. Mwendo wa 3-3. Na mabeki sasa hivi tumewacha wafunge. Je, maforward wakianza inakuwaje? Labda nikuulize mwandishi, itakuwaje? Umeona shughuli ya mwalimu leo? Eh?
Selemani Mwalimu.
Umeona shughuli yake leo? Ndio tunataka striker wa aina hiyo. Mukwala pia ajirekebishe. Sio anakimbia kimbia tu ovyo. Tunataka akipata mpira atie wavuni.
Bwana, mtu tuzungumze kidogo kwa utaratibu.
Acheze na wavu.
Ameondoka Fadlu Davids kikosini kwa maana kwamba amekwenda kujiunga na timu nyingine. Wapo wachezaji chini yake walikuwa wananufaika kupitia yeye, kwa maana anasema mwalimu aliyekusajili ndio anajua namna gani ya kukutumia. Ameondoka, tunaona wachezaji kama mchezaji tunamuona kama Morris Abraham anapata nafasi chini ya walimu hawa waliopo, hasa hawa wazawa ambako chini ya Matola, lakini hata wachezaji wengine ambao walikuwa wachezi tunaona wanapata nafasi. Utofauti wa Fadlu toka alivyoondoka na mpaka sasa, kipi unaona kimepungua?
Mimi mwandishi Fadlu kwanza namsikitikia kaondoka. Nasikitika kwa hilo. Niwe mkweli. Fadlu alikuwa bonge la kocha. Lakini aliyopangwa yamepangwa. Lakini usajili wa mwaka huu ndo kaufanya yeye na mwekezaji. Kwa hiyo tunashukuru katuachia timu ambayo ina wachezaji, na unaposema Morris Abraham, wakati Fadlu yupo alikuwa anacheza, Morris alikuwa anacheza, na sasa hivi kweli kawaka. Ndio maana nasema ni ushauri wangu na ni ujumbe wangu kwa wachezaji wangu kwamba waendeleze huo mwendo. Huu mwendo usipoe. Tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri mwandishi, na tuna imani na kikosi chetu na benchi la ufundi. Hiyo mechi na Gaborone ya marudiano tulikuwa very low kusema kweli. Hatukuwa kwenye performance yetu. Na mimi kocha Morocco pia siwezi kumlaumu kwa sababu alipewa mechi moja tu. Huwezi kumjudge kocha kama anavyokuambia Matola. Huwezi kumjudge kocha kwa mechi moja au mbili.
Huwezi kumjaji kocha.
Sisi tunachotaka kocha anayekuja aje na falsafa ya sisi Simba tunayotaka.
Bwana, malizia kutazama mashabiki na uzungumze nao sasa.
Mimi nasema kwa washabiki wenzangu wa Simba, kwanza nawashukuru kujitokeza leo na kushangilia timu yetu. Unajua mshabiki ni mchezaji wa 12 mwandishi. Hii mechi tuliyokosa ya marudiano na Gaborone kweli ilituuma sana. Sisi ni washabiki bora Afrika. Kwa hiyo nawasihi kwanza kabisa, natumia ujumbe moja kwamba tuwe na nidhamu uwanjani. Tuwe na nidhamu uwanjani. Wakati sisi tunapofungiwa, sisi washabiki inatukosti, wachezaji inawakosti na timu kwa ujumla, klabu, taasisi kwa ujumla inakosti. Leo unajua mwandishi, kulipa dola 85,000 inasikitisha. Hii imetokana na sisi washabiki. Kwa hiyo nawaomba sana washabiki wenzangu kwamba tuwe na nidhamu, tufuate utaratibu na sheria za mpira ambazo CAF wameweka.